Linasema kubadili historia za kifamilia zinazotokana na vizazi vya baba zetu. Kubadili historia za kifamilia zinazotokana na vizazi vya baba zetu. Ikiwa unaandika, andika kwa utulivu. Kubadili historia za kifamilia zinazotokana na vizazi vya baba zetu. Ukiangalia maisha ambayo wazazi wako au babu zako waliokutangulia walivyoishi na wewe unavyoishi, hakuna utofauti. Wakati mwingine yawezekana unasoma, hata baba yako alisoma kama wewe, lakini hakufanikiwa. Ukiangalia ni kweli umefanikiwa kwa kiasi fulani, lakini ukifuatilia historia za waliokutangulia, hata wao walifanikiwa kama wewe ulivyofanikiwa. Unapobadilisha historia za zamani, maana yake unatafuta kuongezeka zaidi, kuvuka pale ambapo wale watu waliishia. Bwana asifiwe. Kama imani zao ziliishia tu kuhubiri kanisani, walivyookoka wakawa ni wakuhubiri tu kanisani, kuwahubiria tu watu wa kanisani. Kama ni watu, ni mwimbaji alikuwa amezoea tu wale wa zamani waliokutangulia wamezoea tu kuimba kanisani, Mungu akabadilisha historia, ukawe mwimbaji wa kimataifa, ukawe mtumishi wa kimataifa. Kama wale walizoea kumtumikia Mungu kwa mazoea, Mungu akakupe kumtumikia kwa viwango vingine tofauti na wao. Huko ndiko tunakotafuta kubadilisha historia. Kama wazazi wetu waliishia, sisi kule kwetu ukiangalia wale ambao wamekata tamaa kwenda safari ya imani au kuendelea na safari ya imani, ukimuuliza kwa nini mpaka sasa haumtumikii Mungu, anakwambia sisi tulitumika zamani zile, tulitumika kipindi kile, wa sasa hivi mnacheza, wa sasa hivi mnacheza. Lakini ukifuatilia historia yake, alikuwa ni mwimbaji tu wa kawaida, alikuwa ni mwimba kwaya tu wa kawaida, alikuwa ni msomaji tu wa neno wa kawaida, alikuwa ni mzee wa kanisa tu wa kawaida. Lakini nataka nikwambie, unapobadilisha historia, kama walikuwepo ambao ni wazee wa kanisa, Mungu akakuinua ukawe mchungaji. Kama walikuwepo ambao ni wazee wa kanisa tu wa kawaida, Mungu akakuinue ukawe nabii wa mataifa, ukawatabiria watu. Kama walikuwepo ambao walikuwa ni waimbaji wa kawaida eza Sunday school, Mungu akakuinue ukaimbe kwaya zile ambazo ni za kimataifa. Bwana asifiwe. Tunaposema kubadili historia ni hali ya kuondoa asili. Unapoandika mnaandika kubadili historia maana yake nini? Kubadili historia ni hali ya kuondoa asili ya mambo fulani yaliyotangulia nyuma kabla ya mambo mapya ya sasa. Narudia, kubadili historia ni hali ya kuondoa asili ya mambo fulani yaliyotangulia nyuma kabla ya mambo mapya ya sasa. Maana yake nini? Mambo yaliyotangulia zamani yaliyofanyika kabla ya wewe kuzaliwa, kabla ya wewe kuwepo duniani, kabla haujaitwa Esther kama unavyoitwa leo, kama kipindi kile kabla hujaitwa Jacqueline kama unavyoitwa leo, yale mambo yaliyofanyika ambayo yalimchukiza Mungu yakaondoa familia kwenye nafasi. Ndiyo mambo tunayozungumza ya kubadilisha kwa kipindi hiki, ili wewe upate kufanikiwa na kuongezeka, upate kufika pale ambapo Mungu alikukusudia. Unashughulika na asili ya wazazi wako, unashughulika na asili ya kifamilia. Hayo mambo ya asili yawezekana kwa sasa unaweza usielewe namna gani unaweza ukabadilisha, namna gani unaweza ukaondokana na hiyo asili ya kifamilia. Wakati mwingine utakutana na vita. Unapobadilisha historia ya familia, ukubali kukutana na vita, ukubali kukutana na roho ya kukataliwa, ukubali kukutana na watu wa kukukatisha tamaa, ukubali kupambana na hali zote ili uweze kufanikisha safari yako.